Kama adui huwa anauelewa mkubwa zaidi ya mhusika mwenyewe. Si kama mnanielewa? Biblia mwita ni mjanja. Kwa hiyo unaweza kuwa unaongea lakini tafasiri ya jambo hili adui yako anaijua. Haijalishi wewe hujijui. Na ndio maana anatengeneza defense mechanism mapema ya kukupinga. Na wewe unaweza kuwa unalalamika kwamba kwa nini ananipinga huyu mtu? Yeye tayari ameshajua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwamba japokuwa huyo haijatokea, lakini kwenye ulimwengu imeshakuwa katika jina la Yesu. Maana tunaijua neema iliyoko juu yake. Kwa adui wanajua kesho utakuwa nani, na wanajua kwamba utazaa watoto wa namna gani, wanajua utashika nafasi namna gani. Kwa hiyo wanaanza kudhibiti sasa hivi, wanaanza kudhibiti sasa hivi, wanaanza kudhibiti sasa hivi. Wanajua. Kuna watu ambao kazi yao ni kushughulika na wewe, haijalishi unawajua au hawajui. Wanajua kama leo umesuka nywele mpya na thamani yake. Na ukiwaambia kwamba mna nimefuka tu za 5,000, nakwambia jamani, unatudanganya wapi hizi 5,000 hizi? Hizi. Wanajua. Si kama mnanielewa? Kuna watu wanajua kama sasa hivi umeshaanza kunona nona una hela. Wanajua hata kama utawaficha. Yaani kuna watu hawafanyi shughuli zao, hawapiki kwa waume zao, yani wale mambo, yani hawana muda na maisha yao, wana maisha ya watu wengine, wanashughulika na maisha ya watu wengine wako. Hello? Kwa unapoongea wanatafasiri, maana wanakujua miaka 10 iliyopita ulikuwaje na sasa ukoje. Kwa unajua kabisa kama miaka 10 alikuwa vile na sasa yuko hivi, hakika hata analolisema sasa hivi litakuwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wameshaanza kuziona zile neema. Kwa hiyo lazima ujue, uwe makini sana. Si kama mnanielewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ndoto tu, lakini why are you becoming angry? Kwa nini ukasirike? Just a dream. Ni ndoto tu hii. Kwa nini? Kwa nini? Unakuta watu wanakununia, hawakusemeshi, wanakutenga, wala jambo lenyewe unakuta watu hawakugusi. Mimi nikeraga hivi, wanakukera nini? Unajua kuna watu wana vitu vya ajabu. Unakuta kuna mimi mchungaji ananikeraga huyu. Unajiuliza nimemkera nini? Sijawahi hata kumrushia matope kwenye gari, sijawahi hata kufanya hivi, lakini mtu anakuteka ameko. Umemkera nini? Issue ni kwamba anajua wewe utakwenda kuwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Balaam alijua wanakoelekea, akaanza kuwalaani. Na alichokifanya Mungu, kila laana akiitupa anaigeuza inakuwa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa lazima ufahamu kwamba, tambua jambo hili ni kwako ni ndoto, lakini kwa adui anajua matokeo yameshakuwa. Ndio maana una upinzani. Ndio maana una upinzani mkubwa. Sasa na ukikaa hapo kwamba mimi sasa hivi hata kwaya siimbi, mimi sasa hivi hata kanisani siendi, ndio shetani anakufinya sasa, yani anakufinya. Na ndio maana mimi mtu akijilesi hawezi kuchange kile anachokisikia moyoni. Kwa sababu najua adui huwa kuna, unajua sifa ya adui huwa anakaa katikati ya mtu na hatima yake, yeye anakaa. Kwa hiyo unapokuwa unatupia maneno, yeye anaiona kesho yako na anakuona wewe. Kwa hiyo unaposema kwenye ulimwengu wa roho hapa anaona. Sio kama unanielewa ninachozungumza. Na ndio maana unakuwa attacked. Hello. Sasa unakuwa unalalamika tu watu wananichukia. Punguza kutulia kwako. Punguza. Ndio maana una mabalaa. Utajiona kwamba una mabalaa, kumbe shida ni wewe. Punguza nini?